Nayo hatma ya kuangazia upya mipaka ya maeneo bunge itajulikana siku ya Jumatatu pale ambapo mahakama ya upeo itatoa mwelekeo. Tume ya IEBC tayari imekiuka katiba kwa kutoandaa shughuli hiyo ambayo huenda ikasababisha maeneo bunge 27 kupotea. Stephen Letoo na taarifa zaidi.
Kuangaziwa upya kwa mipaka ya maeneo bunge kila baada ya miaka 8 hadi 12 ni matakwa ya kikatiba ambayo IEBC imekiuka kwa zoezi hilo lililopaswa kuandaliwa mwaka jana. Tayari tume ya IEBC imeelekea mahakamani kuhusu swala hilo, huku mkurugenzi mkuu wa tume hiyo Marjan Hussein Marjan akielezea wazi kuwa kufikia sasa zoezi hilo haliwezekani kwani muda umewapa kisogo. Waziri Aden Duale hata hivyo ana wazo tofauti. Akizungumza katika kaunti ya Garissa, amesema kuwa IEBC haifai kukiuka katiba na sharti wajiandae kutekeleza zoezi hilo la kikatiba.
Sisi kama watu wa Garissa, watu wa Northeastern, bado tunataka Ijara to be divided, to have two constituencies, Habaswein and Wajir South to be divided, to have two constituencies, and many, many other places in Kenya who deserve to get new constituencies wapate.
Wakili wa kikatiba Mohamed Abdi Kadir amesema kuwa zoezi la kuangazia mipaka ni suala ambalo linafaa kuwa limekamilika na kunyoshea kidole cha lawama tume ya IEBC ambayo imekuwa ikitegemea uwepo wa makamishna. Abdi Kadir anasema kuwa taifa tayari linapiga mbizi katikati ya mgogoro wa kikatiba.
So for example, if we stayed without commissioners until the elections, are you saying then that you cannot hold an election? I think whoever is there must be able to act and continue. That's what good order is about. Because these institutions have what's called perpetual succession.
IEBC iliwasilisha ombi mahakama ya upeo ikidai kuwa tume hiyo haina makamishna, hivyo haina uwezo kuandaa zoezi hilo. Kulingana na IEBC, mahakama ya upeo inafaa kutoa mwelekeo iwapo maafisa wa tume hiyo wangeweza kuangazia mipaka bila kuwepo kwa makamishna.
We are time barred as far, not time barred, but we're outside the timelines. We're outside the constitutional timelines. Can time be expanded so that we undertake this? And number two, since there was no commission in place, can the secretariat be allowed to start that process?
Maeneo bunge 27 hayajafikisha idadi ya watu wanayohitajika, hivyo kuna uwezekano kuwa maeneo bunge hayo yatatupiliwa mbali. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.